Kwenye ule upande wa pili, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, we've been waiting for him, he's been late today. Atakuwa anatupatia sababu ya yeye kuchelewa, na alituma message mapema sana akasema I'm on my way. Ama yeye pia ameanza kuwa mtu wa vipindi re. Tumetenga muda.
No.
Anyway, at least you've made it on time.
My apologies.
Nilikuwa naangalia press conference yako jana, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, na ukasema kipindi kipindi. Wewe pia umetupiga kipindi leo.
Kutoka saa 12 umesema nipo njiani.
My apologies kwa sababu nimeingia kwa mkutano pale Parklands Sports Club na wanasiasa wengine, wanasiasa wale ambao walikuwako beleni wakitaka kujua mambo ya hii kipindi, na hayo ndio sasa yakanifunga kidogo na pole sana, nasema nimechelewa sana.
Okay. Okay. Naam. All right. Haina pressure. At least you've made it on time. Now of course kuna mengi ya kujadili, lakini jana sijui kama uliona hiyo press conference, Chris, ya Mheshimiwa Jeremiah Kioni wa Jubilee akisema ya kwamba kile ambacho kinaendelea na serikali ya Kenya Kwanza ni vipindi, vipindi, vipindi. Kukosana kwa au allegations za kwamba rais na naibu wake wamekosana, Mheshimiwa Jeremiah Kioni pia akasema ni kipindire.
Hiyo ni kipindire.
Yani ni uongo kwa wale ambao hawaelewi lugha ya kipindire.
So
Hiyo ni lugha ya Nairobi.
tunataka tuelewe kipindi ni nini, lakini kabla pale naomba tupate kwanza kitambulisho.
Bunge la
Alright, ni mida ya kuizamia mpango mzima wa maisha asubuhi. Sasa hivi ni mida ya bunge la maisha. Mimi naitwa Chris the Bays.
Naitwa Solomon Zuli and of course tuko naye Sugar Boy, na tayari tulikuwa tumekueleza kwamba tutakuwa naye Honorable Jeremiah Kioni, SG wa Jubilee Party. Karibu sana Mheshimiwa Jeremiah Kioni, na kama tayari tulikuwa tushauliza, na jana ulisema yote ambayo yanaendelea kwa hii serikali ni vipindi. Kazi za Ujerumani kipindi, kukosana kwa naibu rais na Rais Dr. William Ruto kipindi. Yeah. Hii kipindi ulikuwa na
Na naona hapa kwa gazeti Ruto akisalimia rais wa kule ni Niger.
Hii ilikuwa
Kijana mwenye alikuja juzi, the young man who is the newest boy on the blocks, president wa which country is this?
Yes. Wa Senegal.
Ni Senegal.
Yeah, Senegalese.
Ni Senegal, yes.
Huyu kijana ukimwangalia vile amesimama na vile William amesimama, utaona kipindi. Angalia pahali baba yuko uone kipindi kingine.
Okay.
Ukweli wa mambo ni kwamba
Yes.
tangu mambo ya Gen Z sisi wanasiasa tuliyaona mangeni ambayo hatukuwa tunayatarajia, hasa wale ambao wako kwa serikali.
Okay.
Na pale beleni William alikuwa amefikiria kwamba ametuweza. Unakumbuka tulikuwako na maandamano ya Azimio na tukasukumana, mambo ya gharama ya maisha ilikuwa kipaumbele, mengine yalikuwa pale chini, lakini mwishowe tukawekwa kwa kipindi ambayo inaitwa NADCO.
Yeah. Okay.
Na ni kwa nini tunasema ni kipindi? Tuliposema ya kwamba kitu ya kwanza kujadiliwa kule Bomas ilikuwa jambo ya gharama ya maisha.
Okay.
Sisi kama wanaazimio tulikuwa tumekubaliana ya kwamba hakuna mazungumzo yataendelea kama gharama ya maisha
Okay.
Haijashuka.
haijazungumziwa. Na mimi mwenyewe ukaniona nikitembea dunia hii na sufuria kwa kichwa, na watu wengine wakaniita mguruki. Na nikasema ni sawa tu, kama utaniita mguruki na ushukishe gharama ya maisha wa Kenya, haijalishi. Na kabla tuende mbali, tukaona hii hata mazungumzo sasa ni kama lazima tuendelee na yale mengine na jambo la gharama ya maisha chini.
Okay.
Hiyo nikasema hii ni kipindi.
Okay.
Tukaenda kuandika ripoti. Ripoti ikaandikwa, mambo yakaandikwa, mambo mengine ambayo sisi wenyewe hatukuwa tumeyakubali, tumeikuta pale kwa ripoti. Kama kusema ya kwamba muda wa Senate uongezwe kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Na ndio nikaanza kusema hii tena ni kipindi.
Okay.
Tukasema kuna sheria 9 ambazo zinatakana zibadilishwe ili angalau mambo ya Wakenya ionekane yakiwa sawa.
Okay.
Sheria moja tu ndio iliwekwa maanani. Na ile sheria ni gani? IEBC. Na mpaka wa leo hatujamaliza. Zile zingine zimewekwa kwa shelf. Ndio nikasema tena hiyo kipindi.
Yeah.
Bas vijana si wameangalia, wametuona, wakaona sisi ni watu ya vipindi. Wamejitokeza wenyewe, wamefanya maandamano, maji mkononi, bendera na simu. Raundi ya kwanza Wameenda na waonekana kweli hawa sio wale wanaazimio, hawa ni watu ambao wameamua na wana mambo ya chama, ukabila, age na kila kitu. Na pale pale kukatokea jambo na wakatuambia tumeongozwa na baba, baba asanti, kaa nyumbani, wacha tusukume hawa. Lakini mara moja baba ametokezea na kitu tumeona sasa ni nini? Broad based government. Broad based government imekuja imempa William nguvu. Sasa vijana pia Gen Z wakapigwa kipindi. Na pale sisi wanaazimio, wale ambao ni vigogo wa Azimio wakasaidia vijana kupigwa kipindi. Si tumerudi uwanjani, broad based government imekuja na watu bado wanaendelea kulalamika kwa sababu tuliona maafa mengi, abductions, missing persons. Jambo lilikuwa la Gen Z likaingia kwa familia. Na hasa hawa Gen Z, mimi nikiwako mmoja wale walifuatwa, tukaambiwa kwamba sisi kutoka mlima ndio tulikuwa tunafanya financing. Lile jambo likajaribu kusukumiwa watu wa mlima na likaonekana kama halikai vile wangetaka. Yale misukasuko walikuwa wanataka yatokee kule milimani haikutokea. Impeachment. Nini kipindi gani ingine tunaweza weka juu? Impeachment. Ndio sasa impeachment ya Gachagua imeletwa na umeona Gachagua mwenyewe ameanza kuzunguka kwa mlima, amesugua kusema huu kijana wetu anasukumwa, anafanya nini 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 nini. Na ukweli wa mambo ni haya. Gachagua na wale wengine wote ambao wamekuwa wakisema ya kwamba wameongea na rais mstaafu Uhuru Kenyatta na amewasamehe kipindi.
Okay, na jana ulikuwa unasema hakuna mtu ame have conversation na former
Ngoja.
Kipindi.
President Uhuru Kenyatta.
Hamna.
Alright.
Gachagua alisema kabisa kwenye runinga mbele ya watu kwamba ameketi na rais.
Kwa yale na mimi mwenyewe nawaambia hapa kipindi.
Okay.
Jambo la kutembea na jina la Mama Ngina Kenyatta kipindi.
Kwa hivyo you can categorically state kwamba Gachagua hajazungumza na former president.
Jambo la kusema na ninasema unaona leo ni tarehe 25 mwezi wa 9 asubuhi mapema, jua haijachomoza kwa sababu kunaonekana kama kuna mawingu kidogo.
Leo ni tarehe 25.
Mchana hamna yoyote kati ya wale wote ambao wamekuwa wakisema wameongea na rais mstaafu ama Mama Ngina mwenyewe kuhusu matamshi yao pale beleni, matusi na mambo pia kuhakikisha kwamba jamii hasa ya Mount Kenya wamekosa kumsikiza rais mwenyewe ambaye amefanya vile.
Alright. Okay.
Hicho ni kipindi.
Kipindi.
Jambo la kusema ya kwamba ati Gachagua anateswa na Ruto vile Uhuru alitesa Ruto, hiyo ni kipindi. Huo ni uongo, kwa sababu Uhuru hakumtesa Ruto.
Kwa nini unasema ni kipindi?
Ruto mwenyewe aliamua akasema, sasa mimi ninaenda safari hii. Uhuru akajaribu kuambia wacheni mambo ya kutangatanga, kujeni kwa ofisi tufanye kazi pamoja.
Yeah.
Wakati wa siasa ukifika tutaifanya. Na hayo mambo yote ni mambo mko nayo katika hizi vitu.
Lakini kwa hivyo nataka kusema wakati ambapo okay, maliza.
Kwa hiyo ngoja kidogo nimalize vipindi yangu alafu uniletee. Kwa hivyo hiyo ni kipindi.
Okay.
Na kwa sababu wanaona ya kwamba Wakenya ni kama William sasa ameona atasumbua mlima na njia gani. Kumbuka kabla ya hii kipindi kuanza ya impeachment ilikuwa kusema Kindiki ndio kingpin, sio wa Mount Kenya yote, lakini alikuwa wamemteua kingpin wa Meru, Embu na Tharaka.
Embu.
Wakaona lile jambo halikusonga vile walitaka, wakalileta West.
Okay.
Wabunge 48 wakaenda kule kwangu Ndaragwa. Wewe jiulize kwa nini walienda Ndaragwa kusema yale.
Okay.
Ujiulize pia, soma vipindi.
Yeah.
Na nilikuwa nataka kufanya press conference pale pale walifanya, niwaambie hii kipindi msituletee hii mambo ya kutubeba ufara hapa Ndaragwa.
Hapo hapo Ndaragwa. Ehe. Yeah. Yeah. Ehe.
Wakapeleka kipindi kule. Sasa wanataka kujimfanya kingpin wa Mount Kenya yote. Muone kipindi, wakaona tena haigiani vizuri. Naye Gachagua ndio huyo ameruka, amesema tena ule ambaye alikuwa anasema yeye si kingpin ameenda nyumbani na amestaafu. Sasa amekuja amesema Uhuru ndio kingpin.
Kingpin.
Hizi ni vipindi tunachezwa tu Mount Kenya. Wameanza kuongea mambo ya impeachment. Wanaelewa ya kwamba Ruto mwenyewe hana namba za kuimpeach Gachagua.
Oh.
Gachagua hana numbers za kuimpeach Ruto.
Okay.
Kwa hivyo tutachezwa hiki kipindi Mount Kenya mpaka tuonekane na nini. Lile nzito ni nini? Kuna kura milioni 7 hapa mlima, na zinaonekana ni kama watu wameudhika hivi kwamba haijalishi tena ni nani yako katika debe. Jambo tu tumuondoe mtu anaitwa William Samoei Ruto. Nayo kazi ya William Samoei Ruto ni hili. Ni njia gani, mbinu gani nitatumia kuhakikisha kwamba hizi milioni 7 hasiingii kwa debe moja, siibie kwa debe tatu, debe nne. Leta Kindiki, leta Nyoro pale, hata Gachagua asaidiwe asimame, wengine tusimame na Kalonzo. Hakikisha kwamba wingi wa kura za mlima Imekuwa divided.
imekuwa divided.
Hayo yote ni mambo ya vipindi. Na mimi mwenyewe namwambia mtu ana mheshimiwa Gachagua, kama yeye ni deputy president na yeye ndio deputy president, kulingana na kwamba hivyo ndio walitangaza, hakuwa deputy president wa mlima. Hili jambo ambalo analisema kwa mlima, atembee aende Kenya mzima, kwa sababu vile sasa wameanza kulichukua ni jambo wananisukuma ni kama sisi watu wa mlima, na alisema shareholders, na mjue shareholders, na mimi nataka Wakenya kutoka makabila mengine yasikie. Shareholders haikuwa Wakikuyu ama Wameru, wa Embu. Shareholders ni Gachagua na timu yake. Wale unaona wakitembea kwa jukwaa, hawa ndio shareholders wa parastatals, jobs na makandarasi. Kwa hivyo kusema sisi shareholders, hamna kile tumeona kama sisi ndio tulikuwa tunaambia shareholders. Na sisi ni Wakenya kama Wakenya wale wengine. Mambo ambayo yanatukera ya elimu, ya afya, ya ndani na ya kila kitu yanatukera kama Wakenya. Na asije akaleta siasa ambazo zitafanya sisi watu wa mlima tutengwe na Wakenya wengine. Mambo ya ile ilikuwa inaitwa 41 against 1 ianze kujileta na njia ingine mpya na upya, na asome William Ruto kichwa yake. Wanaishi pamoja. Na Gen Z kutoka sehemu zote wamesema walikuja pamoja, waondoke pamoja. Kama ni impeachment ya wote wawili. Na sisi wengine already tuko kotini kusema nini? Impeachment, hii ni jambo linataka lieleweke. Article 1 of the Constitution. We can exercise the power directly
All right.
Or indirectly.
or through our elected representative. So our elected representative are our agents. Hawa ni agents wetu. Na nguvu ambayo umempa agent unaweza ukaichukua wakati wowote na ukafanya ile kazi ambayo ulikuwa umepatia agent. Ni kama agent wa nyumba. Unampa nafasi ya okote rent.
Lakini wewe mwenyewe unaweza kuja pia uchukue.
Wewe mwenyewe unaweza kuja uokote rent mwenyewe. Sasa hili jambo la kuwa impeach wale ambao wako ofisini na wameenda kinyume cha katiba, sisi kama wapiga kura tuliwapatia wale wabunge. Wale wabunge tumeona haya kwamba hawawezi. Sasa sisi wengine wameenda kotini kusema IEBC tengeneza referendum ya sisi ambao tulikuwa tumewapa wabunge jukumu, tupige kura ya impeachment kwa wao wawili na serikali yote ya William Ruto.
Kwa sababu they were elected as
Au ni kina nani? Au ukisema ambao wameenda kotini kina nani hao?
Hilo jambo NGOs, political parties, opposition. Kesi ilikuwako jana jioni, jana asubuhi. Next mention on 29th October. Kwa hivyo hili jambo la impeachment sio la jambo ambalo linatakana kusumbua watu wa mlima. Watu wa mlima pia wanasema impeachment kama ni ya wote wawili hawana sababu, hawana shida. Pia usije ukaanza kumshiba mwenzako hili kwamba muko pamoja, mlikuja pamoja, shida iliyoko ni yenyu nyinyi pamoja, impeachment ni yenyu nyote pamoja. La mwisho ni hili. Kuna wale ambao walisimama na UDA kwa mlima, na utaona ndio wako katika zile jukwaa za impeach, don't impeach. Wale pia wanasikia uzito wa Wakenya, hasa watu wa mlima ambao wamekihama chama cha UDA, wamemhama Ruto. Watajaribu mbinu zote zile ambazo wanaweza pata ili kujaribu kuona kama wanaweza kubalika tena na kwa wale Wakenya waliwapigia kura, wajilete kwa ngozi ingine wapigiwe kura. Kwa hivyo hii ni personal preservation, personal survival for each and every person ambaye ako UDA. Uwanja wa vipindi ni wapi? Mount Kenya. Sisi wakaaji wa Mount Kenya tujue ya kwamba Hiki kipindi sio cha mwisho. Watoto wetu wako nyumbani hawana elimu. Yesterday we had demonstration in Nyandarua na Nakuru on education. Mili ya watu ambao walikufa bado yako mochari. Hatuwezi tukachukua. Hatuwezi gharamia mambo ya hospitali. Adani Airport ikienda, hiyo ni ya Wakenya, imeenda yote. KICC ilikuwa imeuzwa mpaka jana, koti imekataa iuzwe. Na ilikuwa inauzwa hata watu hii monument ya Jomo Kenyatta itolewe pale. Haya mambo yote KCC, mimi ninauza maziwa, KCC kameuzwa. Bomas mnunuaji ndio hawajapata.
Lakini mahakama iliamua jana kuhusiana na
Privatization Act jana. Na hilo jambo lilikuwa limepelekwa kotini na kina nani? Azimio. Sisi. So we won yesterday and we continue fighting this battle. Na kama unataka kuongea jambo lolote, tuambie mambo ya zile shida ambazo zinawakumba Wakenya, tuondolee vipindi vya impeachment.
Okay. Kwa hivyo nasema haya yote ni vipindi, so what you ask
Na muache kuleta Uhuru Kenyatta kwa hizo vipindi.
All right.
Na Mama Ngina.
Haya.
Hawako.
Hawako kabisa.
Lakini umesema ni Azimio, lakini ni ODM ndio ilipeleka hiyo kesi.
Pambana na shida Walipeleka kwa niaba ya Azimio na pale pia
Lakini mheshimiwa, uko very selective. Mambo mazuri mtachukua kama Azimio, mabaya utawachia ODM. You are being very selective.
No.
It's truth. Kwa sababu hii kesi ni ya ODM, sio Azimio.
Ilipopelekwa kotini, sisi tulikaa pamoja kama Azimio na tukakuwa na wakili wetu ambaye anaitwa Paul Mwangi. Lakini wakili Paul Mwangi amekuwa pale beleni akifanyia kazi ya ODM. Na ni ODM, wakili wa ODM. Kwa hivyo unapoenda kotini, you can always carry a party, either Jubilee, Wiper, ODM, you can carry Azimio, but utakuta ya kwamba hamna kesi ambayo tumefile kama Azimio. Kwa sababu Azimio legal entity yake bado definition kidogo iko gumu, so we allow parties to go on behalf. Lakini wakitaka kusema, tunaweza sema hapa ndio ndugu yangu aende amelala jioni akiwa sawa. Hiyo kesi imeshindwa, wale ambao wameshinda mambo ya Privatization Act ni ODM, broad based government, wale ambao wako nje, ndani na ndani.
Tukimalizia tu, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, manake Deputy President Rigathi Gachagua ameomba msamaha na akasema we are sorry kwa sababu walitu mislead kumchukia mwana wetu ambaye ni Uhuru Kenyatta, na sasa tunaomba msamaha tu, tusahau yaliyopita, tuendelee mbele. La kwanza hilo. Pili ni kwamba ilivyo sasa, manake kumekuwa na swala la kwamba mlima umeguzwa, mlima hujaguzwa and all that, lakini kama ulivyosema ni kwamba as it is the mountain is divided. Mheshimiwa Jeremiah Kioni.
Ni si kusema the mountain is divided. The mountain is united than never before. Na bidii ambayo inafanywa kuchao ni kuhakikisha kwamba mlima umekuwa divided. Na hizi vipindi zote unaona zikiletwa kule ni za kuwa kusema ya kwamba itakuwa divided. Sasa utaona kwamba projects zile ambazo za Uhuru zilikuwa zimetupiliwa mbali, utaona zikianza kufanywa upya, including ukikumbuka kuna hii Kenol Marua highway, super highway ambayo watu pale Karatina mpaka wa leo hawajalipwa ile compensation yao. Na pesa wale ambao walifad wameshapatiana, lakini ni kama lazima utoe hongo ili uweze kulipwa compensation pale area ya Karatina. Utakuta hiyo barabara imekwama pale na imekwama kwa sababu wale wako pale hawajalipwa. Lakini nasema ya kwamba utaona vipindi vingi sana kule katika mlima. Watu wengi ndio walipigia Ruto kura kutoka mlima. Anahofia kwamba zile kura zote zitatoka kwake na ziingie kwa kikapu kimoja. Na tena hii mambo ya broad based government, naona hapa Sifuna mwenyewe ni kama mlimweka matatani. Headline pale ni mguu moja ndani, mguu moja nje.
Anasema not in opposition, not in government.
Mmoja ndani, gumoja nje.
Na utamkuta Sifuna, utamkuta Babu Owino, akina Kajwang, wao wanasiasa chipukizi ambao wako na future kubwa sana ODM. Wanaangalia, wanaona pale hamna lao. Na utakuta ya kwamba bado William ako na hofu ya kwamba zile kura ambazo alikuwa nafikiri amehesabu Nyanza ni kama zote hazitakuingia kwake. Mambo ya AU, Kwa sababu kwangu, na nataka uniambie kwamba sio kipindi, kwangu pia ni kipindi.
Unasema ni kipindi, by the way.
Ni kipindi kwa sababu naona kama kwa nini mara Raila mimi nataka kumuona akiwa South Africa, awe Nigeria, awe akiongea na marais kule. Lakini ziara ya German, China, US, hapo hakuna Mwafrika kule, ni Biden, pande ingine ni mtu anaita Chui, hii ingine naye ni jamaa mwenyewe.
Lakini kule China ilikuwa viongozi wa Afrika.
Na wote wakasema ya kwamba tupe heshima ndugu, usije ukatukuta ugenini. Na diplomacy hapo tulikosea pakubwa. Mimi kama rais wa Kenya siwezi enda kukutana na rais wa China na wewe ujipe shughuli ya kuja kunikuta kule kwa sababu zako. Haiwezekani. Hapo ni kunikosea heshima. Na ndio kidogo ukaona ya itifaki pale, protocol hiyo ni bofu.
Nifuate nchini kwangu. Yeah, very true.
Na ndio ukaona kidogo wakasusia ile breakfast ambayo ilikuwa imewekwa kwa na William Ruto. Lakini pia sisi ni wanasiasa na wakati tunatafuta kura hata ya ward, unatafuta agent mwenye anakubalika na watu. Ukichukua agent mwenye hakubaliki, kura zako zimepotea.
Kweli.
Raila ajiulize tena, hii huyu agent ambaye anaitwa William Ruto, kwa sababu yeye ndio chief agent wake, anakubalika na Waafrika, viongozi wa Afrika ama akubaliki? Hilo jambo tujiulize. Tena tujiulize kama ilikuwa imefika mpaka Raila mwenyewe ameitisha harambee pale Serena ili tuweze kumchangia kidogo aweze kufanya hii kampeni ya Afrika. Huyu agent wake mkubwa mwenye alisema ako na 460 million shillings ambazo zimewekwa kwa budget. Bora asifikii Raila wakati ambao unafaa. Sitawafikia kama vile tulikuwa na agent wa Azimio Kenya mzima ambao hawakuonekana kwa polling station. Wanataka watoe hizo pesa
Lakini mheshimiwa, mbona wewe ndio unamlalamikia Raila? Raila mwenyewe hajalalamika.
Well, kwa sababu Raila pia alisema yeye ni kiongozi wa Kenya na Afrika mzima. Kwa hivyo ni wetu sisi wote. Na kila mmoja wetu ako na maoni. Na la pili ni kwamba siwezi, mimi nilikuwa na imani kubwa sana na Raila katika Azimio. Na William pia alikuwa anaona ya kwamba mwenye atamwangusha bila sweat ilikuwa Raila 2027. Kwa hivyo itakuwa sisi pia ni tuna uchungu kama ni kumcheza na mcheza. Na ukumbuke wakati alikuwa na marais hapa Ikulu, akina Museveni na wengine, launching Raila's bid. Alilaunch Raila Nairobi na yeye akajilaunch asubuhi mapema Kisumu. 3 days, 4 days akizunguka kule. Na alikuwa anasema sasa si niko na baba, he launched himself. So hii kitu yote ya marais kuleta Nairobi ilikuwa kipindi. Ilikuwa kipindi ndugu, na hii vipindi na zingine za ujenzi. Kwa sababu pesa ambazo alizitumia, afadhali angempatia Raila atembee Afrika mzima akajitetee. Lakini una launch Raila Nairobi, asubuhi yake unajilaunch Kisumu.
Kwa hivyo you can categorically say, mheshimiwa, kwamba Raila hajapatiwa chochote ya kuzunguka na kukampenia kiti ya AUC.
Wapi? Na niseme ingine Hiyo nitamwachia mwenyewe aseme, lakini yale tunaona ni kwamba kwa nini haitishi harambee?
Lakini sasa mbona wewe unasema ni kana kwamba unajua, lakini unasema pia utamwachia zungumze.
Serena. Sisemi najua, mimi ni yale naona na ni kama Ndugu, wacha nikwambie.
Kwa hivyo ndo nasema kwa hivyo hajapewa ama amepewa?
Jana William ameenda Ford Foundation. Alisema Sorry, Nakujibu.
Hujajibu lakini mheshimiwa. Amepewa ama hajapatiwa? Okay.
Ameenda Ford Foundation.
The same Ford Foundation that was castigating violence.
Na wewe mwenyewe Alichukua microphone hapa Nairobi, akasema wale ambao wanafanya funding ya Gen Z ni Ford Foundation.
Foundation.
Wacha nikupe ambayo hujui. Wale wenyewe wa Afrika, wa Amerika walisema yeye mwenyewe ndio ataenda kwa Ford Foundation kusema pole. Hata tuma balozi, hata andika barua, yeye mwenyewe achukue mguu aende kwao aombe msamaha. He did it yesterday. This guy is embarrassing us everywhere in this world. Na ukisikia nikwambia ni kipindi, wewe mwenyewe angalia. Unasema you are impeaching Gachagua. Impeachment kwa sheria, nitarudi kuambia, impeachment inaanza article 144 145 inasema impeachment ianze wapi?
Unabadilisha, mheshimiwa,
National Assembly. Mungatana ndio huyo ametokezea na barua na ni wakili ya Senate. Hizi vipindi, hata vipindi pia fikiria kidogo, tucheze kipindi ambayo iko na maana, sio kipindi ambayo mtu yote anaweza angalia na aone, kwani kuna hata kama hajui, unaona kuna dalili hapa si vizuri. Kwa hivyo ukiniuliza mambo ya AU, unaangalia unasema ai, naye hii inaonekana, ukiona dalili inaweza malizia kama vile tuliambiwa kwamba tuko na kazi 250,000 tumepatiwa na Wajerumani Na Wajerumani wakamruka kama hajatoka Ujerumani. Sasa wewe ndugu niambie, ni jambo lipi ambalo William amefanya ndani ya miaka 2 ambalo linaweza kufanya wewe umwamini yale ameambia Raila?
Sijazungumza kuhusu kuamini. Wewe umesema ni kana kwamba una habari kwamba hajasaidiwa Raila na Mheshimiwa Rais kufanya masuala ya kampeni. Umezungumza ni kana kwamba hivyo. Na nimeuliza tu, je, uko na uhakika na ukasema kwamba kweli hajasaidiwa?
Ukikuwa na mgonjwa hospitali, ukikuwa na mgonjwa hospitali na uite harambee, unaita harambee ni kwa sababu hauna uwezo wa kulipia gharama ya hospitali.
Mheshimiwa, ili ni jibu la ndio ama hapana tu. Amesaidia ama hajasaidia?
Ndio nawaita Wakenya wa kuchangia harambee. Kwa hivyo sisi tunajua kwamba unapoita harambee ni kwa sababu hauna hela za kugharamia lile jambo. Kwa hivyo Raila alipoita harambee ilisema, na sisi wote tukajiuliza, ala, yani zile pesa zote amekuwa tukiambiwa amepatiwa sio kweli. Wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe kama Mkenya lazima ujiulize ni yapi haya ambayo yanafanyika, na yale ya ukweli ni kwamba vipindi vipindilee.
Alright, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, nataka tumalizie na swali hili la kwamba Wakenya tunawaweka wapi katika haya yote? Tayari tulikuwa na Honorable Eugene Wamalwa I think 2 weeks ago, na akakubaliana na yale maneno ambayo ulituambia last time ya kwamba come 2027 kama tutafika hapo, God willing, ni kwamba you will support Kalonzo Musyoka, but kuna mengi ambayo yanaendelea hivi sasa katika taifa letu la Kenya na hakuna kizuri ambacho unaona kiko, Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Kama ulivyosema, kila kitu ni kipindi, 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 kipindi. So tuendelee na kipindi mpaka 2027, right?
Na wale ambao wanatupatia vipindi waachane na vipindi, wahakikishe ya kwamba watoto wamerudi shule.
Alright.
Waachane na vipindi, waache kuuza airport yetu. Waachane na vipindi, waache kutufanya tuwe katika state capture. Huyu Adani ameingia Kenya Power, ameingia Ketraco, ameingia Safaricom. Yeye ndio sasa mwenye chief, ndio huyu amenunua airport na mambo mengi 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 mengine. Sisi wa Kenya hatuwezi kuwa katika hali ya kuwa kwamba tumenunua na muhindi mmoja na sisi wote tunatembea tukiwa kikapu chake. Tunataka mambo ya watu kuwa abducted yaachwe Kenya hii. Extrajudicial killings. Jana Gen Z wamepeleka petition Harambee House kusema ya kwamba
Yeah, very true. One of the most secured building actually in the country.
yes, na kusema kwamba ulisema ya kwamba hakuna watu ambao are missing.
Ndo hawa majina 60.
These are parents asking, where are our children?
Yes.
There cannot be anything more important in life if you cannot tell me where my child is. You are not worth being in government. Wachana kutuambia upuzi wa impeachment. Where are these missing children?
All right.
Where is it that our children are not in school? Kulikuwako na mfumo wa elimu at the university level which was working. Today 20,000 students wameondolewa kwa HELB, wamewekwa kwa hiyo kitu inaitwa sijui variable structural funding programs na loans, haieleweki. Wale vijana ambao wamepatiwa nafasi ya kujiunga na university hawawezi even know which bird are they given in. Why? Wamenyimwa ID. Ukienda kwa ID 300 shillings. Na tena imefungwa kwa sababu wanaogopa hawa vijana wakipatiwa ID watapiga kura 2027. So we are actually punishing our future generation on the altar of stupid things like impeachment.
Okay. Asante sana Secretary General wa chama cha Jubilee. I wish we had more time, Mheshimiwa Jeremiah Kioni. So next time kuja mapema tuzungumze, manake kuna mengi sana.
Nitakuja mapema.
By the way, say hi to former President Uhuru Kenyatta.
Nitamsalimia na furahi, lakini ako na hofu ya yale mambo nimeongea. Why is it that our children are not getting what is guaranteed for them in the university? Sio kwamba yeye mwenyewe aliweza, lakini kulikuwa na hatua kadhaa ambazo zilikuwa zimepigwa. Ongeza kwa hatua, usirudi nyuma.
And you're looking good, Mheshimiwa Jeremiah Kioni.
Nashukuru.
Umevaa kama old money.
Thank you so much.
The old money wa Yeah.
Yeah, ni baridi.